Salama vipi hali?
Wakili Jonathan Mndeme
Salama kabisa.
Asante sana, tumeshapoa.
kutoka Kurugenzi ya Sheria,
Wewe ni miongoni mwa waliopata nafasi ya kuzungumza na kuzungumza kwa uchungu sana juu ya kile ambacho kilimkuta Ali Mohamed.
pamoja na watumishi wengine katika Secretariat, Julius Mwita,
Labda nyinyi kama ACT Wazalendo, taarifa wakati
Ndio.
ambao wote kwa pamoja kama Secretariat
mnaipokea mlipokeaje na mlijibu vipi?
Kwa kweli tulipokea kwa mshtuko mkubwa.
wamejumuika
Kwanza ilikuwa sio rahisi kuamini kwamba ni tukio halisi, kwa sababu tulianza kupata taarifa baada ya kusikia kuwa kuna hisia kwamba kuna mwili umeokotwa na kiongozi wa Chadema.
katika kutoa faraja ya mtumishi mwenzao, mwenzetu, rafiki. Khalid alikuwa
Na of course kumbukwe kabla ya hapo alishakuwa kiongozi CUF na tuliwahi kuwa naye.
rafiki, zungumza yake, fundisha yake, cheka yake, haiba yake.
Kwa hiyo tulipopokea tukajiuliza, baadaye tukaconfirm kwamba ni kweli ameuawa. Kwa kwanza tulipokea kama ni mwendelezo wa matukio ya mauaji ambayo yamekuwa yakiendelea katika nchi yetu.
Catherine Ruge, katibu wa baraza la wanawake, yuko secretariat.
Na ikumbukwe kwamba ndani ya kipindi cha miezi hii, mwaka huu kuanzia Januari mpaka sasa hatujapita mwezi hata mmoja ambao hakuna tukio la aidha watu kutekwa au kuwa wamepotea au wameuawa au wanaonekana wamekutwa vituo vya polisi baada ya kuwa polisi walishakiri, walikataa kuwa wako nao.
Kaunya, timu yote ya secretariat wamekuja kuomboleza pamoja na maafisa wote kwenye idara za habari, idara ya fedha, rasilimali watu, wamekuja kumwomboleza mfanyakazi mwenzetu, mtumishi mwenzetu ambaye utumishi wake umekuwa wa kutukuka sana.
Haya ni matukio ambayo yamekuwa ya mfululizo. Sasa tulipokea tukio la namna hii lilitupa picha nzito zaidi, kwa sababu ni tukio ambalo unakwenda polisi wanasimamisha gari ya abiria barabarani, wanakuja kumchukua mtu ambaye anafahamika, alafu kesho yake wanawaitieni kuwaitia maiti.
Amelitumikia taifa hili, amepigana vita vya Kagera, aliweka rehani uhai wake na damu yake kwa ajili ya taifa hili la Tanzania, na bado katika utu uzima alitumia muda wake kwa taifa, kutoa mchango kwenye taifa hili kupitia vyama vya siasa.
Ni jambo ambalo kwa vyovyote vile sisi tuliona kwamba ni kitu ambacho sio cha kawaida, kwa sababu katika hali ya kawaida ulitegemea polisi wakienda kumkamata mtu hadharani, huyo mtu atachukuliwa hatua kama amekutwa na makosa ambayo yanafahamika, lakini utamkuta mahakamani.
Ni bahati mbaya huu ni wakati wa kufikiri Niseme tumekuja kuombolezana na
Sasa kumchukua alafu baadaye kuleteni maiti yenu katikati ya kipindi ambacho kuna watu wengi wamechukuliwa na polisi na hawajulikani waliko, ilikuwa ni signal kwamba huenda tuna maiti nyingi ambazo aidha polisi hawajatuonyesha au tutakuja kuzigundua katika siku za usoni.
punde tu aliyekuwa ameshikiliwa amefika. Jamani, huu ni msiba wa uchungu sana.
Lakini linalotisha zaidi ni kuona kwamba ni mwendelezo wa watu ambao wanaikosoa serikali na baada ya hapo wanakuja kukamatwa, na ni watu wanaofahamika, kwa sababu si watu ambao hawafahamiki.
Siku ya jana taarifa ya
Tunaona kuwa utamaduni wa kuteka watu na kuwataka Watanzania waishi kwa hofu ni kama utamaduni ambao unaendelea na unataka kujengwa kwamba ni utamaduni wa kawaida. Kama watu wote tunavyofahamu kwamba katika kipindi cha miaka 6 iliyopita matukio haya yalikuwepo na sura ilikuwa ya kuogofya sana, kwa sababu ulikuwa ukisikia lugha ya viongozi wa serikali unaona kwamba hawaonei haya hayo matukio. Sasa hivi ni kama tuna laughing killers, tuna wauaji wanaocheka, kwa sababu ukisikia lugha za viongozi wa serikali na matendo ya viongozi ni kama vile viongozi hawako tayari kushuhudia mambo haya. Lakini sasa ukija kuangalia kwamba matukio haya yanaendelea na hakuna anayewajibishwa, badala yake mnahesabu kutoka tukio moja kwenda tukio jingine. Lakini pale viongozi wanapopata nafasi ya kuzungumza unawasikia wanabeza. Tulimsikia waziri wa mambo ya ndani akibeza kwamba matukio ya utekaji sio matukio halisi, yanazushwa. Lakini ndani ya muda mfupi tangu ametoa kauli hii ndugu yetu kijana mmoja anaitwa Sativa akatekwa, akapelekwa kituo cha polisi pale Dar es Salaam, na baada ya hapo akaenda kutupwa Katavi na rais akachangia fedha. Kwa hiyo unajiuliza huu muunganiko wa kihisia kwamba huyu mtu amekamatwa Dar es Salaam, amepelekwa kituo cha polisi Selander Bridge, baada ya hapo Oysterbay, baada ya hapo anatoka Oysterbay anakwenda kukutwa Katavi msituni, anaokotwa na polisi wa wanyamapori. Rais ambaye hivi vikosi vyote hivi yeye ndio mkuu wa ulinzi na usalama, anakuja anachangia fedha. Tudhani maana yake kulikuwa na communication ya kutosha ya kuonesha mfumo kwamba kuna tatizo katika nchi na kwamba sasa serikali itachukua hatua. Sasa wakati tunasubiri hiyo hatua kuchukua, waziri hajachukua hatua yoyote, waziri hajajiuzulu, hatuoni jeshi la polisi likija na majawabu kwamba tukio hili limekuwaje. Anakamatwa mtu mwingine hadharani, wakati mnajiuliza yuko wapi, kesho polisi wanawapigia wanaambia njoni mtambue mwili wake, na inakuwa ni yule mtu ambaye wao walimkamata. Kwa hiyo haya ni matukio ambayo yanaonyesha utamaduni wa kutaka Watanzania waishi kwa hofu. Ni utamaduni ambao serikali inaona kuwa unavumilika.
Kwa sababu hatuamini kwamba tuna majeshi ambayo ni dhaifu. Yaani hatuoni kuwa tuna jeshi la polisi dhaifu, jeshi la usalama wa taifa dhaifu au jeshi la wananchi dhaifu. So majeshi yote haya kwenye kazi zake za kiutendaji hayajawahi kuprove wrong. Jeshi letu la polisi limekuwa likienda Darfur kwenda kulinda usalama maeneo ambayo kuna vita, na mpaka sasa hakujawahi kwenda wanajeshi wa polisi Darfur wanaotoka Tanzania wakaonekana wameshindwa kulinda amani kule. Jeshi letu la wananchi linashiriki kwenye vikosi vyote vya wanajeshi wa kulinda amani Afrika, na haijatokea hata mara moja ukaja taarifa kwamba vikosi vyetu vilivyokwenda kwenye mission hizo vimeshindwa kutimiza wajibu wake. Idara yetu ya usalama wa taifa ni idara ambayo imeshiriki kwa ufasaha kampeni nyingi za ukombozi wa Afrika kwa mafanikio na ina heshima katika nchi yetu. Kwa hiyo tuna vikosi vya usalama katika nchi hii ambavyo vimethibitisha uwezo wake. Hatuamini katika namna yoyote ile kwamba anaweza akatokea mtu mwingine nje ya hivi vikosi ambaye anaweza kumchukua mtu hadharani, alafu vikosi hivi vyote vikawa havijui huyo mtu ni nani, na vyenyewe vinataka watu wengine waje watoe taarifa kwao ili viwaambie nani aliyomchukua. Hili ni jambo linaloashiria kwamba upo mpango wa kuingiza hofu katika maisha ya Tanzania na ambayo malengo yake ni kwa ajili ya kuendelea kuiweka serikali iliyoko madarakani kwa sababu viongozi hawaonekani kuwajibika.
Kumshinikiza waziri kujiuzulu, unadhani ni suluhisho la haya mambo kama jambo lipo silipo tu?
Yes, waziri unapo hivi vikosi vyote hivi viko chini ya idara polisi wako chini ya waziri wa mambo ya ndani. Polisi wanaposhindwa, kama waziri wa mambo ya ndani anaweza kuja msibani, kwenye msiba ambao moja kati ya tuhuma ni kuwa polisi walimkamata huyo mhusika. Tunadhani ni kiashiria kwamba waziri anajua ameshindwa kulifanya jeshi liweze kulinda usalama wa raia. Kama kuna sense ya responsibility, kuna dhana ya uwajibikaji kwa waziri na serikali, hakuna hatua ya kisiasa ambayo serikali inapaswa kufanya. Kwanza ni huyo waziri kujiuzulu, kwa sababu kujiuzulu ni ishara ya kuwajibika kisiasa, kwa sababu umeshindwa kusimamia hivyo vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini tumetoa wito pia kwamba rais aunde tume ya kimahakama, Judiciary Inquiry Committee, ambayo commission ambayo yenyewe itaweza kuwataka watu wote wakadeclare. Na tutoe wito pia kwamba ni muhimu katika tume hii ya kimahakama ambayo ina majaji tupate pia majaji wa Commonwealth kutoka nchi nyingine ili watu wakadeclare na tupate taarifa sahihi. Lakini rais kusema kwamba anataka vikosi vya ulinzi vikafanye uchunguzi ni kiashiria kwamba kuna tatizo kubwa zaidi, kwa sababu hatuamini kwamba eti vikosi vya ulinzi vyenyewe vimeshindwa kudhibiti hali hii. Badala yake hofu na hisia zilizopo ni kwamba vikosi vyetu vya ulinzi ni sehemu ya hii hujuma. Kwa hiyo umuhimu wa waziri kuwajibika ni kwa sababu jeshi ameshindwa kulisimamia, na hilo ni jambo.